Athari za virusi vya korona zimeendelea kutatiza hali kila pembe ya dunia. Lakini kwa wagonjwa wa saratani, mtazamaji, hali hii ni ndoto wanayosema wanataraji kwamba itaisha ili waweze kuendelea na mipango yao ya matibabu. Baadhi ya wagonjwa wanaougua saratani wamezidi kuhangaika wasijue la kufanya kutokana na mambo yalivyo. Moses Waweru ana taarifa hii kwa mapana.
Katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi mjini Eldoret tunampata Daniel Cheruiyot akiwa amemleta mwanawe anayeugua saratani ya damu kupata matibabu. Na baada ya ukaguzi wa daktari anashauriwa kumpeleka mwanawe nchini India au Afrika Kusini kwa matibabu ya kitaalam zaidi. Cheruiyot anaingiwa na wasiwasi kuhusu hatima ya matibabu ya mwanawe kwa kuwa mataifa hayo yamefunga mipaka yao kutokana na janga la corona.
Nilikuwa naona kwa ajili ya wagonjwa wenye wanahitaji matibabu ya dharura, serikali kwa serikali wangekuwa wanaweza kuongea kwa ajili tu ya ile ugonjwa ya dharura, yani emergencies.
Katika sehemu nyingine ya mji wa Eldoret, Fredrick Okango yuko njia panda kuhusu upasuaji wake wa mwisho kuponya saratani ya tumbo. Safari zake tatu hapo awali nchini India zilimpa mwanga wa matumaini dhidi ya saratani, kwani hali yake ya afya ilianza kuimarika.
I felt pretty good about myself. So after the 6 cycles, I went back to India. So this time when they examined me, they wondered whether I was the same patient because the signs of stage 4 were gone and the cancer was just limited to one small part of the stomach. And so they made the decision to do an operation.
Kando na kukatazwa kusafiri mataifa ya nje kutafuta matibabu, hospitali nyingi hapa nchini pia zinakataza wagonjwa wengi kukongamana ili kuweza kutimiza masharti ya umbali wa mita 1 kati ya mtu na mwingine na kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Mbali na mzigo wa milioni 7 anazotakiwa kuwa nazo kabla ya matibabu hayo, hali ilivyo sasa imemvunja moyo pakubwa, yake ikiwa tu ni dua mambo yawe mazuri haraka.
The insurance is now depleted, and for this coming trip to India, I will be relying on well-wishers, I'll be relying on friends, relatives. I want to take this opportunity to appeal to Kenyans, all Kenyans of goodwill, to be able to help me realize this.
Kulemazwa kwa safari za ndege baina ya mataifa pia kumewatia wagonjwa wa saratani hatarini zaidi, kwani dawa muhimu za kutibu ugonjwa huo zimeanza kukosekana, huku takwimu zikiashiria kuwa takriban visa 50,000 vya saratani huripotiwa nchini kila mwaka na ugonjwa huo ukishikilia nafasi ya tatu kwa kusababisha vifo nchini. Madaktari wanaiomba serikali kupatia matibabu ya saratani kipaumbele.
Cancer treatment is an essential treatment. We will not wish our patient not to attend their treatments or avoid coming to hospital when a treatment is deemed as vital and very necessary for their survival, because the cancer will not stop growing, the cancer will not disappear if you do not seek any treatment.
Moses Waweru, Runinga ya Citizen.